Akizindua mpango huo, gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho alikariri kwamba utawala hauwezi kufikia malengo yake ya maendeleo iwapo utakabiliwa na changamoto za usalama. Shughuli hiyo ya kupambana na ugaidi pia itahusisha vitengo vya usalama kutoka Mombasa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na umma kutoka kaunti hiyo. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Evans Achoki kwa upande wake ameshikilia kwamba vita dhidi ya ugaidi vitafaulu iwapo wazazi na jamii kwa jumla watasimama imara na kushirikiana na serikali. Kwingineko, zoezi la marudio ya uchaguzi wa mchujo wa chama cha ODM katika eneo bunge la Kisumu ya Kati limefanyika hii leo. Zoezi hilo ambalo lilianza na utata mapema kufuatia tetesi kutoka kwa baadhi ya wanachama wakidai kuwa majina yao hayakuwepo kwenye orodha ya waliopaswa kupiga kura, iliendelea bila tashwishi.
Naenda tu nyumbani. Utasimama hapa kwa muda ama uende usimame kule utakuja baadaye, sawa?
Uchaguzi huo ulirudiwa baada ya mahakama kutoa agizo baada ya Onyango Oloo anayewania kiti hicho kuelekea mahakamani kupinga ushindi wa mbunge wa sasa Ken Obura. Seneta wa Nairobi Mike Sonko ambaye pia ni mwaniaji wa ugavana katika kaunti ya Nairobi kwa tikiti ya chama cha Jubilee amemchukua Polycarp Igathe kuwa mwaniaji mwenza. Hatua ya Sonko kumchagua Igathe ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa Vivo Energy inalenga kuwavutia wapiga kura wa tabaka la kati ambao walikuwa na tashwishi na Sonko kuwa gavana, wakidai huenda hana uweledi wa kushirikiana na wataalamu. Duru za kuaminika zimeambia Nipashe kuwa tayari chama cha Jubilee kimewasilisha jina la Igathe kwa tume ya uchaguzi IEBC.
Of Parliament. And the interest.
Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yamekutana hii leo hapa jijini na kutathmini mikakati ambayo IEBC imeweka katika kuandaa uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Baadhi ya masuala yaliyojadiliwa ni pamoja na kufeli kwa vifaa vya elektroniki vya mwaka 2013, huku mashirika hayo yakisema IEBC haijaonyesha wazi kwamba ina uwezo wa kuandaa uchaguzi wa wazi. Hatimaye gavana wa Nairobi Evans Kidero amewatembelea wafanyabiashara katika maeneo ya Bus Station na Muthurwa na kuwarai kumpigia kura tena, akiwaahidi kuwa atazidi kuwapa mazingira bora ya kufanya biashara. Kidero aliongeza kuwa jiji la Nairobi linahitaji viongozi wenye ustadi na wasio na ukabila. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.